Kamati itashirikiana na kikosi cha usalama barabarani kutoa elimu ya usalama barabarani kwenye viunga vyote vya jiji la Dar es Salaam. Kamati itateua chuo cha mafunzo ya udereva. Tushirikiane kuchangia gharama za mafunzo kuwaendesha bodaboda wasiokuwa na uwezo ili nao wapate elimu.
Lakini abiria walioko kwenye gari bado wana nafasi na wao ya kukemea matendo mabaya yanayofanywa na dereva ama kondakta. Wana kila sababu ya kuchukua nafasi hiyo. Kila mmoja atajituma kwa kuwa atakuwa anajielekeza kulinda maisha yake wakati akiendesha, lakini atakuwa analinda maisha ya watu wengine ambao wako kwenye chombo chake. Lakini kama tunavyoelekeza, unapoendesha gari, endesha gari ya mtu aliyoko mbele, lakini angalia pia endesha gari ya mtu anayekufuata huko nyuma. Tukiyafanya hayo kwa kila mmoja kutumwa na nafsi, nafsi ya ndani, sio nafsi hiyo inayotaka msukumo wa nje, tutafikia mahali asilimia mlizozitaja hapa ZTO mwakani tukikutana, asilimia hiyo itakuwa imeongezeka, na lengo ni kufikia mahali watu wasife kutokana na ajali. Tuone kwamba hata mmoja akifa bado ni tatizo. Tusimamie bila mzaha ili kuhakikisha kwamba watu wetu kwenye vyombo vyetu vya moto wanaendelea kuwa salama. Siku zote huwa nasema hakuna sababu ya kuanza safari kama safari husika huna uhakika wa kwenda na kurudi salama. Hakuna sababu ya kuanza safari. Umuhimu wa kuwa na safari ni pale ambapo unajihakikishia kwamba ninakwenda lakini nitarudi salama. Na hayo hayaji hivi hivi, yanahitaji kila mmoja kushiriki kwa namna nyingine au kwa namna moja au nyingine. Madereva wakati wanaendesha wana roho yao ya kuplay, wana nafasi yao ya kuchukua, lakini abiria walioko kwenye gari bado wana nafasi na wao ya kukemea matendo mabaya yanayofanywa na dereva ama kondakta. Wana kila sababu ya kuchukua nafasi hiyo. Tuache ushabiki ambao umekosti maisha ya watu, ushabiki wa kuipongeza gari ambayo inawahi kabla ya muda unaotakiwa, tukidhani kwamba huo ni ushujaa na ufahari, na watu abiria bila hata kujua madhara, hiyo gari ndio wanaikimbilia kwenda kukata tiketi. Ni kukimbilia kifo. Abiria wapaze sauti wanapoona mambo hayaendi vizuri. Abiria watoe taarifa wanapoona dereva anakunywa maji kama tuliowekewa hapa, lakini kila muda unavyokwenda naendelea kubadilika. Unaanza kujiuliza kweli ni maji yaliyoko kwenye ile chupa ama ni kitu kingine kimiminika chenye madhara ya kuleta shida kwenye ubongo. Taarifa itolewe. Maisha ni kila kitu, hakuna mbadala. Ni vema wadau wote wa masuala ya usalama barabarani tukashiriki, tukemee bila kuogopa. Na kwa hili nipongeze abiria ambao wamekuwa wanatupigia simu. Tunapigiwa simu makamanda, kwa kuwa tumegawa namba zetu ziko kwa watu wengi. Wanapoona mashaka wananipigia, hata kama gari imevuka Pwani na kwenda Morogoro, mimi naongea na kamanda wa Morogoro, wanaifuatilia gari na inadhibitiwa. Kama ni katikati na kwenda Pwani, naongea na Pwani, vivyo hivyo kule Dodoma tunaendelea kufanya hivyo. Tunao mtandao wa kutosha, kinachopungua kwetu ni kupewa taarifa. Niwaombe abiria wote waendelee kutoa taarifa ili tuwadhibiti madereva wachache na wamiliki wa vyombo ambao hawataki kufuata sheria. Leo tunakwenda kuzindua programu hii ya ukaguzi wa magari, na ukaguzi huu unaambatana na utoaji wa stika. Kamanda Mwakyoma anakuagiza wewe na timu yako, Ni marufuku kwa mtu yoyote, hata tunafahamiana kiasi gani, akaomba stika akapelekewa stika kwenda kubandika nyumbani. Gari likaguliwe kwanza, alafu stika itolewe. Na nitaanza kuleta gari yangu kukaguliwa ili stika iweze kutolewa. Ndio chanzo cha vifo, ndio chanzo cha ajali. Wapo watu wanafahamiana na wenzetu ambao wana kazi hiyo, wanaandika tu nina magari matatu, niletee stika tatu, anatuma fedha. Hatufanyi biashara ya kuuza stika. Stika ni matokeo ya gari kukaguliwa. Ubaki ndio msimamo ndani ya chama. Na niombe, stika ni shilingi ngapi kwa gari ndogo? Ni magari yote 1000 ni kwa pikipiki, magari madogo 3000, mabasi 5000. Magari ya biashara, mabasi ni biashara, mengine ya biashara ni 5000. Viwango hivyo vizingatiwe. Wote watakaonisikia nikisema hapa, asitokee mtu akakuletea za kuleta akasema lete 10,000 ili nikutolee stika ya basi, hata lingekuwa na ukubwa gani, ni 5,000 magari ya biashara. Magari madogo ni 3,000. Na yote kama nilivyosema yatatolewa baada ya kufanya ukaguzi. Stika ina maana yoyote, ni uthibitisho kwamba gari husika iliyowekewa stika imefanyiwa ukaguzi na competent police officer aliye undergo training ya ukaguzi wa magari na sio vinginevyo. Tuyazingatie hayo kwa sababu ndio yanaleta kashfa, ndio yanakuja kuleta hata magari kuendelea kuua kwa kuwa yana stika yakidaiwa yamekaguliwa, lakini ni mabovu ya kupindukia kwa kuwa yalikuwa hajafanyiwa ukaguzi.